Karibu tena mtazamaji. Msimu wa mitihani ya kitaifa unatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho, wakati watahiniwa 996,078 wa KCSE wakianza safari yao ya mwisho chini ya mfumo wa 844 kwa mitihani ya vitendo, huku serikali ikiongeza uangalizi na kuonya vikali dhidi ya udanganyifu. Wizara ya Elimu imesisitiza masuala ya uadilifu na usawa kwa watahiniwa katika mitihani ya mwaka huu.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne yani KCSE wa mwaka huu unatarajiwa kuanza rasmi kesho kwa mazoezi ya mitihani ya vitendo yani practicals katika masomo ya Kifaransa, Kijerumani, mziki na lugha ya ishara. Jumla ya watahiniwa 996,078 wanatarajiwa kushiriki wakiwa kundi la tatu la mwisho chini ya mfumo wa elimu wa 844 unaoondoka. Kudhibiti kufichuliwa mapema kwa karatasi za mitihani za kipindi cha pili, Baraza la Mtihani la Kitaifa la Kenya KNEC kwa mwaka wa pili mfululizo litatumia utaratibu mpya wa ukusanyaji mara mbili, ambapo karatasi za mitihani zitachukuliwa saa moja tu kabla ya kuanza kwa kila mitihani, hatua inayolenga kuimarisha uadilifu na kuzuia uvu. Waziri wa Elimu Julius Ogamba alitoa onyo kali dhidi ya udanganyifu wa mitihani wakati wa uzinduzi wa msimu wa mitihani, akisisitiza kuwa hatua madhubuti za ufuatiliaji zimewekwa ili kulinda uaminifu na usawa wa mitihani ya kitaifa.
We will have, as in the past, no mercy on anyone who will be found engaging in any form of malpractice. All candidates, center managers, supervisors, invigilators must comply with examination regulations, failing which they will be subjected to the full force of the law.
Mitihani ya maandishi ya KCSE imepangwa kuanza Novemba tarehe 2 na kuendelea hadi Novemba 20. Wakati huo huo, mtihani ya tathmini ya elimu ya msingi ya Kenya KPSEA na ile tathmini ya elimu ya sekondari msingi KJSEA itaanza wiki ijayo kuanzia Oktoba tarehe 26 hadi Novemba tarehe 5. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Hapa jijini Nairobi ni kwamba makundi ya wanaharakati yameadhimisha siku ya mashujaa kupitia sanaa kwa